Mambo vipi bwana?
Fresh kama kawa.
Salama kwema?
Salama kabisa kaka.
Umeona wananchi?
Tumeona wananchi bwana. Wako vizuri. Wako vizuri. Kiujumla kwa mujibu wa mpira nilivyouona wako vizuri, japo wamepata challenge ambayo imewaonyesha wanatakiwa kucheza kwa namna gani, ila wako vizuri. Tukiangalia katika safu zao za ulinzi pia wako vizuri, tukiangalia viungo vyao pia viko vizuri. Mwalimu amefanya sabu ambayo imeenda kumzalishia matunda na imemfanikishia kupata alama tatu. Habari mbaya kwa Namungo, wamekosa hata alama moja, kwa sababu tumaini lao mpaka dakika za mwisho ilikuwa ni tumaini moja, tumaini la kupata alama moja, lakini kilichotokea wamekosa hata hiyo alama moja. Ina maana Yanga ameibuka kuwa mshindi na wamepata alama tatu. Kongole kwa Yanga, kongole kwa Gamondi, kongole kwa wachezaji, kongole kwa benchi la ufundi lote kwa ujumla kufanya hili jambo na kupata alama tatu na kukaa juu kileleni pale. Hongera sana mtani wangu, yuko vizuri.
Kinachowauma Simba nyinyi nini sasa?
Mimi kwa maono yangu Simba yangu sio mbovu, ni namna tu ya utengenezwaji timu haujakaa sawa, nikimaanisha bado naona, nahisi, sina uhakika, nahisi huenda kawa maelekezo ya mwalimu na wachezaji sio rafiki ninachokigundua, lakini kwa upande wa kocha wangu mimi namuona kocha yuko vizuri, sioni tatizo lolote kwa kocha wangu, ila ngoja nisubiri kesho nini kitatokea, ila hongera kwa mpinzani, kwa mtani wangu.
Goli moja la Yanga kwa siku ya leo linaonesha dhahiri kwamba ndo ameshaanza kushuka sasa. Zile 5-5 hatutaziona tena.
Hapana, haina maana hiyo kwamba wameshuka. Kilichotokea, Yanga amekutana na timu bora. Amekutana na timu bora na amekutana na wachezaji ambao ni wakongwe na ni wazoefu. Nadhani wachezaji 60% ya wachezaji wa Namungo wengi ni wazoefu katika ligi letu hili ya Tanzania, hususan NBC Premier League. Sawa? Sio, haina maana kwamba Yanga ndio wameshuka kutoka katika zile 5-5 walizokuwa wanashinda mechi za nyuma. Haina maana hiyo. Timu walikutana nao ni timu madhubuti, timu nzuri. Niwapongeze pia kwa kuonyesha challenge mpaka dakika za 87. Niwapongeze pia Namungo, wamejitahidi sana na wameonyesha juhudi zao, japo haikuwa bahati kwao. Mwalimu ametoa maelekezo vizuri, tunaona vijana wamepokea maelekezo kutoka kwa mwalimu, lakini haikuwa bahati kwao. Mpira una matokeo matatu. Tokeo la kwanza ni kufungwa, tokeo la pili ni kusare, tokeo la tatu ni kushinda. Ina maana leo haikuwa bahati kwao, ilikuwa nimeangukia katika bahati ya kufungwa, ila wamecheza vizuri. Naam.
Ndio, wewe kama shabiki wa Simba, pengine sasa Yanga wanakuambia wewe ndo hata ukija muda wowote tano zinakusubiri, haijalishi watapitia kwenye nyakati gani.
Ndio. Ndio. Hapana, hapana, hapana. Naomba nikiri hilo kwa kusema hapana, si sahihi. Simba ni timu kubwa kaka, na haina doubt katika hilo. Simba ni timu kubwa, Simba tunaweza, na ukitaka kuliamini hilo na kukaribisha kesho, Mungu akipenda, njoo nione nikiwa anacheza na wa Coastal Union, watoto kutoka Tanga. Nitaelekeza mpira unachezwaje. Haimaanishi kuwa vibaya katika hizi mechi mbili tatu kwamba eti mimi ni mbovu. Hapana. Ni kamsimu kadogo na ni kipindi kidogo tu, lakini mchezaji quality player nao wengi, wachezaji wazuri ni nao wengi, ila utamuelewa mwalimu na nitafanya vizuri pia.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama kwa hivi sasa, wamesikiza japo umewapa pongezi kwa ushindi wa leo?
Labda niwaambie wasiweke matumaini kwamba ligi au ubingwa wa ligi pia ni upo mikononi mwao. Naomba niwakatalie hichi kitu kwa sababu ligi la sasa hivi ambayo imeanza sasa hivi ni ligi ambayo ina competition kubwa. Ukitaka kuliamini hivyo, angalia mechi ya leo ya Yanga na Namungo. Sawa? Yanga na Namungo tumeona competition kubwa. Sio Namungo yule ambao tumemzoea kwa misimu ya nyuma anaruhusu zaidi kwa Yanga kwa haraka zaidi na kwa wepesi, lakini Namungo huyu tumemuona ni mpambanaji vizuri sana, amefika mpaka hatima ya mwisho na kuweza kufanya makosa, na wala si makosa ya kiufundi, ni makosa madogo madogo ambayo walizidiwa kimbinu tuna wachezaji wa Yanga, kwa sababu Yanga tayari wana wachezaji ambao ni quality player na pia ni professional player. Sawa, ni jitihada za mtu mmoja mmoja, na ndio maana uliona ile assist mpira ulianza kutoka kwa Aziz Ki. Aziz Ki aliona nafasi akapiga penetration nzuri sana, ikapigwa pasi kumkuta Mudathir Yahya, kaingia kambani. Lakini haina maana kwamba eti kwamba mpinzani wao walikuwa ni mbovu, sio kweli. Mpinzani yuko vizuri, ila niwaambie tu wasiweke tumaini kwamba wamechukua kombe. Hapana, sababu bado ligi lina changamoto na lina upinzani mkubwa sana.
Ni hivyo kakaangu.
Asante.